Kwa matukio mbalimbali, habari za kimichezo, matukio yote yanayogonga vichwa duniani, usiache kujiunga nasi ndugu mtazamaji kwa kusubscribe chaneli yetu ya Mnyasa Media na mitandao yetu inayopatikana katika social media zingine kama Facebook, Instagram na TikTok. Ni hapa hapa Mnyasa Media. Mtazamaji wa Mnyasa Media, karibu sana kwenye hii chaneli yako ya Mnyasa Media. Leo bwana, tumeona tukuletee makala inayohusu nchi ya kidemokrasia ya Kongo, nchi tajiri, nchi iliyojaa utajiri ndani ya ardhi ya Kongo, lakini ikikumbwa na balaa la vita. Nchi ya kidemokrasia ya Kongo ni nchi ya pili kwa ukubwa barani Afrika baada ya Algeria, ikiwa na utajiri mkubwa, lakini raia wake wanaishi katika hali ya umaskini kutokana na mzozo wa vita. Nchi ya kidemokrasia ya Kongo ilipata uhuru wake mwaka 1960 kutoka kwa watawala wa Kibelgiji. Nchi ya kidemokrasia ya Kongo imeongozwa na marais 6 mpaka sasa. Orodha hiyo ni kama ifuatayo. Joseph Kasavubu, huyu alitawala kuanzia Julai 1 mwaka 1960 mpaka Novemba mwaka 1965. Baadaye akafuata Mobutu Sese Seko ambaye alitawala kuanzia Novemba 25 mwaka 1965 mpaka Mei 16 mwaka 1997. Baada ya hapo akafuata Gasana Migambi ambaye alitawala kuanzia mwaka 1997 mpaka tarehe 16 Januari mwaka 1999. Baada ya hapo akafuata Laurent Kabila ambaye alitawala kuanzia Mei 17 mwaka 1999 mpaka Januari 16 mwaka 2001. Baada ya hapo akafuata Rais Joseph Kabila ambaye alitawala kuanzia Januari 17 mwaka 2001 mpaka mwaka 2019. Baada ya hapo akafuata Rais Felix Tshisekedi ambapo alitawala kuanzia 2019 mpaka sasa. Anaendelea kutawala taifa la Kongo akiwa ni rais ambaye bado anaendelea kutawala ndani ya taifa hilo. Mtazamaji wa Mnyasa Media, hiyo ndo orodha ya marais wa DRC Congo ambao wametawala kuanzia uhuru mpaka sasa, wakimwacha Rais Felix Tshisekedi akiendelea kuliongoza taifa hilo. Nchi ya kidemokrasia Kongo inakutana na changamoto mbalimbali juu ya swala zima la amani, jambo ambalo limeleta changamoto kubwa kwa wananchi wengi wa Kongo. Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo imefanikiwa kuwa na utajiri mwingi sana ndani ya ardhi yao, wakiwa na madini, ardhi nzuri inaweza kufaa kwa kilimo, mito mbalimbali hasa mto Kongo pamoja na misitu mikubwa. Licha ya utajiri huu mkubwa, taifa hili la Afrika ya Kati lililopata uhuru wake kutoka kwa Wabelgiji mwaka 1960, wananchi wake wanaendelea kuteseka kwa umaskini mkubwa kutokana na athari za vita. Miongoni mwa madini yanayopatikana katika taifa hilo ni pamoja na cobalt, fedha, cotton. Vile vile kuna madini kama shaba, dhahabu, almasi na mengineyo mengi. Umoja wa Mataifa yani UN umekuwa mstari wa mbele kuhakikisha kwamba wanahakikisha amani ndani ya taifa la kidemokrasia ya Kongo inarejea. Vile vile Umoja wa Afrika yani AU pamoja na Umoja wa Afrika Mashariki yani EAC pamoja na Umoja wa Nchi za Kusini mwa Afrika yani SADC. Mara kadhaa jumuiya hizo zimeonyesha kupeleka vikosi mbalimbali vya usalama nchini Kongo kwa ajili ya kuleta amani nchini humo. Ukweli ni huu, DRC unaambiwa itapata amani endapo Wakongo wote wataungana na kuweka tofauti zao pembeni na kupambana kuhakikisha kwamba amani ndani ya taifa lao linarejea. Vile vile wadau wengine wa masuala ya amani wanaeleza kwamba nchi zilizo jirani na nchi ya kidemokrasia ya Kongo basi zinapaswa kuhakikisha kwamba ndani ya taifa hilo kunakuwa na utulivu, kunakuwa na amani. Ikiwa nchi jirani zinazolizunguka taifa la kidemokrasia ya Kongo zitakuwa mstari wa mbele kuhakikisha kwamba amani ndani ya taifa la Kongo, yani DRC, inakuwa kipaumbele kwao, basi inawezekana kwamba amani ya kudumu ikapatikana ndani ya nchi ya kidemokrasia ya Kongo. Mtazamaji wa Mnyasa Media, ni hayo ambayo tulitaka tukuletee leo kuhusiana na taifa hili kubwa la Afrika ya Kati ambalo linapitia wakati mgumu kutokana na mizozo ya vita ndani ya taifa hilo. Wewe ambaye unajiunga nasi kwa sasa lakini hujawahi kufanya zoezi zima la kusubscribe, ni kuombe sana mtazamaji uweze kusubscribe ili upate video zetu moja kwa moja pasipo na usumbufu wowote mara tutakapoziweka hewani. Asante sana na uendelee kuwa nasi hapa hapa Mnyasa Media.